Yes, ya mjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa, watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV, nyote kwa ujumla mnaoendelea kuwa nasi ndani ya taarifa zetu mbichi za kila siku na kila wakati. Tunawasalimia wale wanaotufuata wakiwa Marekani, Ulaya na Afrika. Salamu zetu ziwafikie kabisa, na tunawatakia tena jioni njema ya leo jeudi le 8 janvier 2025, tukiwakaribisha kwa mara nyingine ndani ya taarifa zetu za jioni ya leo. Kama kawaida, tumewaletea habari mbichi kuhusu hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo pamoja na taarifa mbalimbali tena tofauti zinazosemekana nchini Kongo. Tumewaletea habari mingi tena tofauti. Unayoifuata ni Kwetu TV, ni channel inayokuletea taarifa za kweli tena zenye uhakika kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Tunawasihi kusubscribe, yani kujiabone ili kukuwa napata habari zetu zote. Muendelee kucomment na kuzilike habari hizi pia na kuzisambaza kwa walio wengi ziwafikie. Mukumbuke kujiunga nasi na grupe yetu ya WhatsApp ili kukuwa na zipata habari zetu zote tena kwa wakati za asubuhi, mchana na magharibi. Namna ya kujiunga nasi na grupe yetu ya WhatsApp ni kugusa hapo kwenye titre pale chini mu description, utapata linki yetu ya WhatsApp. Ujiunge nasi kupitia linki hiyo au tuandikie kwenye namba hiyo, bila shaka utakuwa unazipata taarifa zetu zote tena kwa wakati. Habari zetu mbichi za jioni ya leo tutazianzia kuhusu viongozi tofauti wa FARDC, wa general wa FARDC ambao wanaendelea kufungwa na jeshi la Kongo. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC linaendelea na mchakato wa kusafisha huku maafisa wane wakuu wakiwa wamehamishwa kutoka kituo cha kitaifa cha uratibu CNC hadi gereza la kijeshi la Ndolo huko Kinshasa. Maafisa hao ni General Christian Ndaywel, Frank Ntumba na Kamukinde Chinyabuguma pamoja na Colonel Jile Boyele Bagalome wamehusishwa na taratibu za kinidhamu na kisheria zinazoendelea ndani ya jeshi. Mabadiliko haya yanafanyika wakati wa mvutano wa ndani huku serikali ikijaribu kurejesha utaratibu, nidhamu na uwajibikaji ndani ya vikosi vya ulivu. Mkuu wa zamani wa majeshi Jenerali Christian Tshiwewe bado anashikiliwa kwenye kituo cha CNC. Hapa kabisa ni kuhusu majenero, viongozi wakuu wa FARDC ambao wanaendelea kukamatwa na kufungwa na jeshi la Kongo, wengi wao wakiwa wanashtakiwa kuwa wasaliti, wanaendelea kufungwa na FARDC inaendelea kutangaza ya kwamba iko na wakamata au majenero ambao wengi wao huwa wanaacha FARDC na kuwa mudefete sana kufo mashariki mwa nchi ya Kongo kwenye wako movita na wasi wa AFC M23. Mnavyojua tangu vita hivi kuanza kuanzia Bunagana na maeneo tofauti, jeshi la Kongo liko mudefete sana kutokana na majenero wa kolonele, viongozi wengi wa maoperasio ambao ni wasaliti. Wengi wao huwa wanaungana na wasi wa AFC M23 ili kupenda nani nitasema franka, kwa sababu wote wanafanya hayo kwa kupenda tu franka. Hayo sasa yanaacha arme ya Kongo inajikuta iko mdefete sana, ili kupiganisha sasa ile defete ya kila siku, ile kushindwa ya kila siku. Wanataka kwanza hao wa general viongozi tofauti wasaliti wa wafunge puis arme ya jeshi bakie iko kwenye msimamo kukiwa na hakuna wengine wasaliti. Ayo njo yenye yako nafanyika mu FARDC, viongozi hao tofauti wenye wako nakamatwa ni wanajeshi ambao wanatumiwa kuwa wasaliti wa FARDC. Tuendelee na habari zetu kuhusu jeshi la Kongo baada ya kufungwa kwake General Sylvain Ekenge ambaye alikuwa msemaji wa serikali ya Kongo. Mak Hazukay aliteuliwa kuwa msemaji wa jeshi la muda. Lieutenant Kanale Mak Hazukay Mongba ameteuliwa kwa muda kama kamanda wa huduma ya mawasiliano na habari ya vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo SIFA na msemaji wa muda wa FARDC kulingana na barua iliyosainiwa jana Leseti na mkuu wa wafanyakazi mkuu wa jeshi na kuchapishwa Alhamisi. Uteuzi huu unakuja baada ya kusimamishwa kazi kwa Jenerale Sylvain Ekenge kutoka katika majukumu yake kama msemaji wa FARDC kufuatia matamshi yaliyotolewa kwenye redio na televisheni ya kitaifa ya Kongo RTNC yaliyochukuliwa kuwa chuki dhidi ya wageni na ubaguzi dhidi ya jamii ya Watusi. Swala hilo liliibuliwa katika mkutano Wa baraza la mawaziri uliofanyika Ijumaa le 2 janvier katika jengo la jiji la Umoja wa Afrika huko Kinshasa. Kulingana na muhtasari uliosomwa na msemaji wa serikali, Rais Felix Tshisekedi alisisitiza kwamba matamshi ya umma yanaiweka serikali katika uaminifu wake, mamlaka ya kimaadili na uwezo wa kuhifadhi mshikamano wa taifa. Alilaani matamshi hayo ya dharau na ya unyanyapaa, akisema kwamba hayaakisi maadili ya Republikani wala maadili yanayotarajiwa ya taasisi nyeti kama jeshi. Munakumbuka kwamba General Sylvain Ekenge ambaye alikuwa porte parole ya FARDC alikuwa amesimamishwa kazi kutokana na hayo makosa aliyoyafanya. Mak Hazukay sasa kwa sasa ndiye ambaye atakuwa porte parole wa jeshi la Congo FARDC. Tuendelee na taarifa zetu, tuwapeleke Walikale kwenye msitu wa Katobo ulilengwa na mabomu ya wasi wa AFC M23. Tukio hilo lilitokea Jumane jioni siku ya jana juzi le 6 janvier 2026. Waasi wa AFC M23 waliangusha mabomu katika msitu wa Katobo katika kundi la Kisimba eneo la Walikale huko Nord Kivu. Wakazi wa kijiji hiki wanasema walishangazwa na milio mikubwa ya silaha na milipuko iliyofuata, ingawa hakukukuwa na mapigano katika eneo hilo. Vyanzo vyetu vinaripoti kwamba mabomu hayo yaliangushwa msituni ambapo wakulima wafanyakazi walikuwa hapo. Kulingana na vyanzo hivyo hivyo, waasi walielezea kitendo hiki kwa madai ya uwepo wa wazalendo katika msitu huo ambao kulingana na waasi walikuwa wakiandaa mashambulizi dhidi ya ngome zao. Siku ya Jumatano asubuhi, wakaaji waliotoka kwenda msituni kuangalia uharibifu uliosababishwa na mabomu walizuiwa na waasi na kuzua wasiwasi miongoni mwa wakaaji kuhusu hatima ya watu wanaoishi msituni. Hadi Alhamisi hii hakuna wakaaji wanaoruhusiwa kwenda shambani, jambo ambalo linasababisha wasiwasi zaidi miongoni mwa wakaaji wanaotegemea kilimo. Matokeo ya vitendo hivi vilivyofanywa na waasi bado hayajajulikana kwa sababu hakuna mtu anayeweza kufikia eneo lililolipuliwa mabomu. Kama ukumbusho, mnamo mwezi wa Septemba 2025 mabomu yaliyofanywa na waasi wa AFC M23 katika msitu wa Chanjikiro na Buhimba pia katika kundi la Kisimba yaligharimu maisha ya raia 37 na kuwajeruhi wengi. Waasi wa AFC M23 huko Walikale mara kwa mara huwa wanazishambulia milima na misitu wakisema ya kwamba kuna wazalendo na kule population wanajikuta kabisa wako muhatari kutokana na ile kushambuliwa kwao wakiwa huko muvilima na mapori ambapo wengi wao ni wakulima. Habari zetu zinaendelea. Mashariki mwa nchi ya Kongo, Baraza la Amani la Usalama la Union Africaine linalaani kuanzishwa kwa utawala sambamba na AFC M23 na linapendekeza kwamba mataifa yote jirani yasishirikiane nao au kuwatambua. Hali mbaya ya usalama na kibinadamu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iliyoonyeshwa na harakati za uasi wa AFC M23 unaoungwa mkono na Rwanda na vikundi vingine vya kigeni vyenye silaha ilikuwa lengo la mkutano wa 1323 wa Baraza la Amani na Usalama la Umoja wa Afrika uliofanyika le 29 Desemba katika ngazi ya mawaziri na kwa njia ya video. Wakati wa mkutano huu, Baraza la Amani na Usalama PCS, chombo cha kudumu cha kufanya maamuzi cha Umoja wa Afrika kinachohusika na kuzuia, kusimamia na kutatua migogoro pamoja na utaratibu wa pamoja wa usalama na tahadhari za mapema unaolenga kuwezesha mwitikio mzuri na ulioratibiwa kwa hali za migogoro na migogoro barani Afrika, lililaani utawala sambamba ulioanzishwa na AFC M23 na kutoa wito kwa nchi wanachama wa nchi na nchi jirani kutoshirikiana na miundo hii sambamba. Baraza la Amani na Usalama la Umoja wa Afrika linalaani bila shaka kuanzishwa kwa miundo sambamba ya kiutawala katika maeneo yanayodhibitiwa na vikundi vyenye silaha. Linatangaza vitendo hivi kuwa batili na bila hatari za kisheria na linashauri vikali nchi zote wanachama, haswa nchi jirani katika eneo hilo, dhidi ya kushirikiana kwa njia yoyote na au kutambua miundo hii sambamba. Taarifa ya mwisho iliripoti hayo. Washirika katika mikutano.
Washirika katika mkutano huo walisisitiza kanuni za Union Africaine kama ilivyoainishwa katika kifungu cha 4 cha sheria ya katiba na katika itifaki inayohusiana na kuanzishwa kwa Baraza la Amani na Usalama la Umoja wa Afrika, ikiwa ni pamoja na kutoingiliwa kwa nchi mwanachama mmoja katika masuala ya ndani ya nchi mwanachama mwingine, kuishi kwa amani kwa nchi wanachama na haki yao na kuishi kwa amani na usalama. Pia walithibitisha mshikamano wa Union Africaine na watu na serikali ya Kongo katika matarajio yao ya amani, usalama na maendeleo endelevu, pamoja na kujitolea kuendelea kwa Union Africaine kuheshimu uhuru, umoja na uadilifu wa eneo la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hapo ni kuhusu Union Africaine ambayo ilitaka kabisa kutoshiriki kwa nchi karibu na Kongo kwa utawala sambamba wa AFC M23, ile ambayo inaweza kufikia balkanisation ya AFC M23 maeneo wanayo ya kalia nchini Kongo. Tuwapeleke mjini Butembo. Watu wawili waliuawa kwa kupigwa risasi jioni ya jana Aliseti katika jiji la Butembo, Kivu Kaskazini, na kufufua wasiwasi kuhusu hali ya usalama katika eneo hili. Mwathiriwa wa kwanza ametambuliwa kama mkaaji kijana wa kitongoji cha Mutiri katika wilaya ya Bulengera. Alifariki kutokana na majeraha yake baada ya kujeruhiwa vibaya kwa risasi wakati wa shambulio la silaha lililotokea yapata saa 7 usiku karibu na nyumbani kwake. Kulingana na taarifa zilizokusanywa katika eneo la tukio, kijana huyo alishambuliwa na watu wenye silaha wakiwa kwenye pikipiki. Washambuliaji walifyatua risasi mara mbili kabla ya kuiba pikipiki yake. Hakunusurika baada ya kukimbizwa katika kituo cha matibabu, alipoteza maisha yake. Mwathiriwa wa pili alikuwa afisa wa polisi mwanachama wa zamani wa kitengo cha PCR na hivi karibuni alipewa kazi katika kitengo cha kuzuia uhalifu wa kiuchumi na utakatishaji fedha. Pia aliuawa kwa risasi jioni hiyo hiyo. Mazingira halisi ya mauaji yake bado hayajabainika kwa sasa. Matukio haya yalitokea katikati ya eneo la mijini, yamezua wasiwasi mkubwa ndani ya asasi za kiraia ya manispaa ya Bulengera ambayo inaleta tahadhari kuhusu kuibuka tena kwa ukosefu wa usalama na hitaji la kuimarisha hatua za kuwalinda watu. Baada ya hayo yule gouverneur wa Sud Kivu Somo Kakule, ili kushughulikia hali ya usalama inayoendelea kukua mbaya, alifika ndani ya mji wa Butembo, aliongoza baraza la usalama la mkoa lililopanuliwa siku ya leo Alhamisi le 8 janvier 2026 ambalo lilijumuisha kamanda wa sekta ya Sokola 1 Granolo, mamlaka za mijini, wasimamizi wa maeneo na maafisa wa mahakama pia walishiriki katika mkutano huu. Kulingana na vyanzo vyetu, Jenerali Somo Kakule atachambua hali hiyo ili kufafanua hatua za dharura na za kupunguza msongo wa mawazo. Jenerali Somo Kakule angali mjini Beni kwa kutafuta koma simamisha kabisa usalama kidogo unaoendelea hapo. Plutôt si Beni, ni mji wa Butembo ambapo hivi juzi mapigano yalikuwa yakiendelea kati ya makundi mawili ya kizalendo ambapo Jenerali Tango Foro aliuawa na wazalendo wenzake. Presida Felix Tshisekedi siku ya leo alirudi Kinshasa akitoka Angola huko mjini Luanda kabisa, kapitale ya Angola, njo kwenye alikuwa anakaa. Wakati alifikaka huko Lesenki alikuwa hajarudia nchini Kongo. Siku ya leo ndipo alirudia Kinshasa. Mengi walioyaongelea huko kati ya viongozi hao wawili tutakuja kuyawambia ndani ya taarifa zifuatazo za asubuhi. Walichokiongelea huko ni kuhusu hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo, wakitafuta koma wamalize kabisa matatizo na migogoro hata na vita inayoendelea mashariki mwa nchi ya Kongo. Kwenye uwanja wa vita maeneo ya Nord Kivu na Sud Kivu hali ni ya utulivu, hakuna mapigano kabisa maeneo yote territoire ya Uvira, Fizi, Walikale na Masisi hakuna mapigano. Hizo ndizo taarifa ambazo tulizipata jioni ya leo. Kama kawaida, na washukuru na nawaomba kuendelea kusubscribe na kuzisambaza habari hizi kwa walio wengi. Tupatane ndani ya habari zifuatazo. Merci beaucoup.